Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Sema na Citizen tukiwa katika awamu ya mwisho hii ya mazungumzo yetu hapa ndani ya studio, na kama tulivyokueleza ni kwamba wabunge tayari wameidhinisha lile agizo la Waziri Aden Duale la kutumiwa kwa wanajeshi kulinda usalama humu nchini baada ya Duale kutoa agizo hilo hapo jana. Javas na Makanga, tuna dakika ambazo si nyingi na kuna vitu kadhaa hapa nataka tuvizungumzie. Kwanza tuzungumze kuhusu hili. Tulipoanza ulikuwa unasema ni kinyume cha sheria, lakini sasa wabunge wenyewe wameshaidhinisha. Inamaanisha nini? Na pengine wale ambao watakuwa na maandamano, wanafanya maandamano, watarajie nini iwapo wanajeshi wataingia katika kulinda usalama?
Sasa hapo kimenuka. Kimenuka mbaya sana. So wamepata sasa hivi wamefuata sheria, lakini jambo la kushangaza ni kwamba hii kitu imekuwa approved kwa dakika 30 peke yake. So inamaanisha kwamba tu vile mwenzangu alikuwa amesema, hawa jamaa hatuwezi kuwaamini, labda tena wamefanyiwa hivyo na wakaamua kwamba tena tupige, kwa sababu ukweli ya mambo ni kwamba polisi wakipewa vifaa vya kisasa, polisi wapewe support ambayo inatakikana. Polisi wa Kenya wako na uwezo wa kuweza kudili na maandamano. Ile shida iko tu ni kwamba polisi hawasaidii in terms of welfare, ndio unaona wanajipiga piga risasi, wamekuwa na lot of stress management issues mingi sana. Na kama polisi wangepewa hiyo support, unajua huwezi kupeleka ofisa kwa uwanja aenda ang'ang'ane huko. Uliona Bungoma, wale walienda Bungoma hiyo parade wanapewa mkate na soda. So vitu kama hivi unaona ya kwamba chini kwa chini maofficers wako demoralized. Kama hao wangesaidiwa, wapewe morale, wapewe vyombo vya kufanya kazi mzuri, wapewe modern equipment, vitu kama drones ya vile polisi wengine wanatumia kule kama South Africa ama Europe, I think tungekuwa tunaongea maneno mengine. Lakini mambo ya kutumia mbinu za kitambo na unataka kupambana na Gen Z ambao wanatumia digital, sasa hapo utakuwa overtaken by events.
Mtazamo wako Javas?
Jana usiku Mheshimiwa Waziri wa masuala ya Defense Mheshimiwa Aden Duale alikuwa amegazette katika ile gazeti rasmi ya taifa kuhusu deployment ya KDF. Na baada ya kuidhinishwa na bunge hivi vile imefanyika, inamaanisha kwamba sasa kwa mujibu wa sheria ya nchi ya KDF, sasa jeshi rasmi limepatiwa fursa ya kuweza kujihusisha na masuala ya usalama kwa kipindi hiki. Na inafaa kwamba iwe kwa kipindi, si eti kwamba iwe ni wazi mwaka mzima ama hadi tena.
Ama ndio wamechukua sasa?
Hapana. Inafaa iwe kwa kipindi. Kwa mfano hata ile pale, kumbuka hii sio state of emergency. Si eti imetangazwa state of emergency. Kwa sababu hii inatangazwa na rais na kuidhinishwa na bunge. Lakini pale ambapo bunge linaingilia, huwa pia kuna changamoto zake. Bunge kazi yake ni jeshi. Jeshi kiingilia, jeshi kazi yake ni nzito sana. Na hapo kuna wasiwasi kuwa, je, masuala ya haki ya kibinadamu yatatiliwa maanani? Kumekuwa na fikra za baadhi ya vijana ambao wanaandamana kwamba kesho wataandamana tena. Huenda baada ya kuidhinishwa na bunge kwamba jeshi lijihusishe, kwa kuwa na wasiwasi kwamba je, leo usiku kutafanyika nini? Kesho kama ni kukabiliana na waandamaji, nini kitafanyika, mbinu gani zitatumika, na kama nguvu zaidi zitatumika. Kumbuka tayari Umoja wa Mataifa umetoa taarifa ukiweza kusihi serikali ya Kenya kutumia nguvu kidogo sana, isitumie nguvu nyingi, na pia waandamanaji kwamba waweze kutotumia silaha, maandamano ya amani. Kwa hivyo masuala haya yote ni muhimu sana, lakini cha muhimu ni kuwa jeshi lihakikishe kuwa halikiuki haki za kibinadamu, waandamanaji pia wahakikishe kuwa wanaandamana kwa njia ambayo hawatumii silaha ama kuleta machafuko.
Sawa sawa. Kama ulivyosema kwamba kuna habari ambazo zimeenea kwamba kesho hawa vijana wameamua bado wanajitokeza na bado wataandamana kufika Ikulu. Iwapo kutafanyika vile, na hivi sasa tunajua kwamba wanajeshi watakuwa katika doria hii ya kulinda usalama, hali iwe si hali pengine, na kama vile jana ambavyo watu wengi walikuwa wametarajia, walikuwa wanatarajia pengine rais katika ile kauli yake angekuja akatangaza state of emergency. Ikitangazwa kitu kama hicho, pengine baada ya maji kuzidi unga, huwa inamaanisha nini Bwana Makanga? Na watu huwa Watarajie kitu gani ambacho kitafanyika? Hatutaki tufike huko, manake tunatumai kwamba hawa vijana watatoka tu kufanya maandamano yao kwa amani, wanajeshi nao pia wafanye kazi yao kwa amani, lakini iwapo itatokea na jambo kama hili likatangazwa, inamaanisha nini na vitu gani ambavyo vinatokea wakati ule?
Ni kweli ya kwamba kama kutakuwa na maandamano kesho, basi kutakuwa na vifo mingi basi, kwa sababu hawa vijana vile tumewaona kwa mtandao wao wanachukula mori. Na uliona ule alikuwa amevaa gunia anasema ya kwamba mama yangu ajue tu kwamba nimeenda kujipigania, kama sitatoboa ni wawe basi wanizike kwa amani. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba hawa vijana hawajali. Hawajali. Unajua mtu ameenda university, ako na degree, amekaa nyumbani miaka 5, anaangalia na baba yake, anaangalia na mama yake, amekuja hapa Nairobi kutafuta riziki, haiwezekani. So ikifika hapo ndio unaona ya kwamba hawa vijana ile enga wako nayo imepita kiwango na lazima mpaka tutafute namna. Nilifurahi sana wakati nilisikia rais akisema akiwa na kule Nyandarua ya kwamba watawaengage. Nilifurahi sana nikaona ya kwamba labda kuna kikundi maalumu katika bunge ama State House ambazo wamepanga vile wata approach hii maneno, na kisa nilishangaa sasa jana mwelekeo ukapatilika sasa. Inasemekana ya kwamba sasa hao vijana ni criminals.
Wahalifu.
So ile kitu ningeomba tu ni kwamba tujaribu to restrain, kwa sababu nchi ya Kenya ikisambaratika, ukweli ya kwamba ni kwamba kuna vitu mingi wakati kuna mchafuko kama hii internationally, kitu cha kwanza hakuna wageni wanakuja, hiyo tusidanganyane. Kama kuna watalii walikuwa wanakuja Kenya jana, leo, juzi, au tujue tu ya kwamba hao tayari wameenda Tanzania ama wameenda mahali ingine, kwa sababu utendaji nchi ambayo iko na nini, iko na mchafuko.
Wamepotea.
Kitu cha pili, hotels zimespend pesa mingi sana tangu wakati ya COVID. Wamespend pesa mingi sana kwa sababu niko katika huo ulingo wa hoteli. Wamespend pesa mingi sana sana sana. Hata wengine walichukua maloni. Sasa kama watalii hawatakuja, inamaanisha kwamba tumerudi kwa ile shimo shimo ile ile, na wale wameandikwa kazi wataambiwa kwamba waende unpaid leave. So hapo inakuwa ni shida sasa.
Sasa tunataka tujue state of emergency bado hujatufafanulia vizuri. Kipi huwa kinafanyika wakati rais, Javas ametuambia rais ndio anayetangaza. Akishatangaza pengine kitu gani kinafanyika? Watu hawajui, maanake unajua hivi sasa watu wako ndani nje hawaelewi ni nini itafanyika.
Huwa wanapeana, unakumbuka wakati ya COVID walipeana guidelines wakasema ya kwamba watu wale ambao kama nyinyi watu wa media, watu polisi ndio wataruhusiwa, kitu kama hiyo.
Kama curfew mfano itakuwa.
So hiyo ni kitu kama curfew ambao watasema ya kwamba kuanzia saa 12 ama saa 2, saa 3 mtu akuwe ako kwake, ukipatikana so unawekwa ndani. So utapata kwamba wameweka masharti na hiyo masharti itatangazwa na president, na hiyo masharti inakuwa ni ngumu sana. So utapata kwamba biashara mingi itaumia. Utapata kwamba wale wanafanya kazi usiku itamaanisha kwamba wafunge vitu kama akina Java, akina wale wanafanya kazi 24 hours, itamaanisha kwamba wafunge mpaka wafanye tu ile shift ya mchana peke yake. So ita affect vitu mingi sana. Ita affect vitu mingi sana.
Javas, pengine waandamanaji wa Kenya wana option gani nyingine? Iwapo wana option nyingine gani kabla ya rais kutia saini huu mswada? Maanake watu wanahofia kwamba ukishatiwa saini ndio itakuwa mambo ni sheria sasa, kabla ya kufika kule ambako wanataka kufika. Saizi kuna sheria yoyote ambayo inaweza wanaruhusiwa, pengine wanaambiwa fikeni kotini, fanyeni hivi ama vipi?
Bado kuna haki ambayo imelindwa kupitia ibara ya 37 ya katiba ya kupetition, ya right to petition. Waandamanaji, iwe ni leo, iwe ni kesho asubuhi, kwa makusudio wanaweza sema kwamba wako na petition wanataka kupeleka kwa ofisi ya rais. Hiyo ni haki ambayo imelindwa na katiba. Na jinsi katiba inavyosema pamoja na Public Order Act ni kuwa waandamanaji ni lazima wawe kwa hali ya amani, bila silaha, bila uchokozi ama bila kujihusisha na shughuli za wale ambao hawako katika maandamano. Kwa hivyo iwapo mambo haya yote yanazingatiwa na kwamba ni kwa njia ya amani, haistahili kwamba polisi ama jeshi ama mtu yoyote asumbuane na mtu ambaye anaandamana kwa njia ya amani, kwa sababu hiyo ni haki ya kikatiba.
Sawa sawa, tungependa kuendelea lakini muda haunasi, maanake lazima tuondoke ili tuweze kupisha matangazo kabla ya kuingia katika taarifa zetu za saa 7. Kwa hivyo ni washukuru tu kwa muda wenu ambao mmetumia kuja hapa.
Asante.
Niseme asante sana. Watazamaji wanasema wamefahamishwa mengi waliokuwa hawaelewi, wamepata kujua ni kipi ambacho kinatarajiwa kufanyika. Kwa hivyo shukran sana kwa kuja hapa kwa wakati huu ndani ya Sema na Citizen. Mtazamaji, kufikia hapo basi hatuna la kuongezea ila kusema na wewe asante kwa kuweza kutizama taarifa zetu.
Kitu kimoja tu ambacho ningependa kuwasihi ni kwamba wakati tunafanya hayo yote tudumishe amani. Maanake amani ndiyo nguzo muhimu ya taifa letu la Kenya. Iwapo hatutakuwa na amani, maji yakazidi unga, kila mtu ataumia. Na hatutaki Kenya tuelekee mahala ambapo mataifa mengine yameelekea na kujipata pabaya. Naitwa Mwanahamisi Hamadi na kutakia mchana mwema. Kwa heri.